Kwingineko ni kwamba Rais Ruto amesema kuwa serikali haitakubali kuendelea kuona uhalifu unaendelea hata miongoni mwa maofisa wa polisi. Haya yanajiri kutokana na kifo cha mwanaharakati Albert Ojwang kwenye seli za polisi.
Mambo ya usalama ya Kenya ni haki ya wananchi. Usalama ya mali yao, maisha yao, biashara zao ni majukumu yetu kama serikali. Na National Police Service, despite the fact that it is an independent entity, is working with us to make sure that we create the necessary synergy between the national government administration officers and our security teams, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna usalama. We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively, and the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen. Tunaelewana? We must make sure.